Kwa hiyo Paulo anasema hivi, mstari wa 12. Basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani, ewe mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua, ikinimulikia mimi na wale waliofuatana nami pande zote. Tukaanguka nchi sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo. Nami nikasema, wewe u nani Bwana? Bwana akamwambia, ni mimi, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Sawa? Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona, na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutuma kwao. Sasa mstari wa 18. Uwafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate nini? Msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kwa hiyo anasema hawa jamaa, nenda kawafumbue macho yao, waache giza waelekee nini? Na anapozungumzia giza azungumzii shetani. Tafadhali. Giza ni ujinga. Kwa hiyo waache nini? Kumbuka huyu ni Paulo anazungumza. Ukisoma kwenye Waefeso mlango wa 4 una haja ya kwenda mstari wa 17, anasema msiwe kama watu wa mataifa wanavyoenenda katika ubatili wa fikra zao. Mstari wa 18 anasema ambao akili zao zimetiwa giza kwa sababu ya ujinga ulioko wapi? Ndani yao. Kwa hiyo ujinga ni nini? Giza. Kwa hiyo anasema waache giza wageukie nuru, maana yake anasema watoke kwenye nini? Kwenye ujinga waingie kwenye nini? Kwenye elimu. Si ndio? Waache giza wageukie nuru. Si ndio? Waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu. Kwa hiyo ina maana hawa jamaa walikuwa wamejishika na nguvu za shetani. Kwa hiyo anataka waziache hiyo supernatural power ya shetani wageukie supernatural power ya nani? Ya Mungu. Alafu anasema wapokee msamaha wa dhambi zao, si ndio? Pamoja na nini? Na urithi, miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwa nani? Kwa hiyo anasema imani kwa nani? Kwa Yesu Kristo inanipa nini? Inanipa urithi. Si ndio? Sawa? Ama si sawa? Sawa. Anasema waliotakaswa. Maana ya kutakaswa ni kutengwa. Sawa? Kwa ajili ya kazi maalum. Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo unatengwa ili uwe wa nani? Wa Mungu. Unatengwa ili kupewa nini? Kupewa urithi. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Okay. Kwa sasa nataka tufuatilie neno urithi hili. Twende Matendo ya Mitume 10. Tutarudi alafu tutaangalia Matendo ya Mitume 10. Nimesema Matendo ya Mitume ngapi? Ni 20, ongezea 2 hapo. Matendo ya Mitume 20 mstari wa 32. Anasema hivi: basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa nini? Urithi pamoja nao wote waliofanya nini? Waliotakaswa. Sawa? Kwa wengine ningeweza kusema nimetakaswa ili nipewe nini? Urithi. Umetengwa. Sawa? Sasa najua tumetokea kwenye mazingira tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio?
Haleluya kweli. Mazingira yajua tofauti. Wengine hata hamjui urithi ni nini. Kwa sababu baba zenu hawakuacha kitu. Na dalili ni kwamba hata kama wako hai wakiondoka hamtapata kitu. Sana sana walivyojitahidi walioachia madeni. Yaani baada ya mzee kufa, mpofanya kikao sio cha kugawana mali, ni cha kuangalia madeni ni mangapi na tunayalipaje. Na kulea watoto wake. Kwa hiyo ndo maana hii dhana ya urithi inakuwa ni ngumu mno. Urithi ulivyotengenezwa, ulitengenezwa kwamba mtoto asije akaanzie kwenye sifuri. Kwamba akute tayari ana kitu cha kuanzishia maisha, alafu yeye akiendeleze kile kitu, ili mwisho wa siku na yeye aje aachie nani? Mtoto wake. Kwa hiyo kama ulipokea urithi ukapata eka 3 za shamba, basi inatarajiwa kwamba by the time na wewe unafika unaacha urithi kwa mwanao, maana ni kwamba walau utakuwa umeacha labda eka 10. Ili na huyo mjukuu atakapoanza na eka 10, naye akifika akaacha urithi kwa mwanae kitukuu, atakuwa ameacha walau eka 30. Ndo plani ya Mungu ilivyo. Na ile idea kwamba sitaki ya urithi nataka ya kwangu mwenyewe ni ushetani. Sio system ya Mungu. Tabasamu. Ha? Ya, nakumbuka baba yangu alikuwa akitupiga mkwara wakati tunakuwa. Sasa wewe usisome, kaa tu unaangalia hapo tegemea utapata kitu kwangu. Kila kitu naachia kanisa. Kwa hiyo mpaka kafika mahali nilikuwa nachukia kanisa. Yaani kiliona kanisa alinunia. Mnyang'anyi mkubwa wewe. Kila kitu sasa naachia kanisa. Ashukuriwe Mungu akukumbuka. Kwa hiyo kitendo sasa sikiliza. Yesu anasema wapokee msamaha wa dhambi na urithi miongoni mwao wanaotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Kutakaswa ni kutengwa kwa ajili ya kitu fulani. Kwa hiyo kwa maneno mengine Yesu anasema kwamba wale ambao wametengwa ili wapate urithi. Urithi kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Tunaelewana jamani? Ama hatuelewani? Sasa shida ya kanisa, wamehubiri mno kuhusu dhambi, alafu wakahubiri hata hiyo dhambi yenyewe hawaelewi wanaongea nini. Si ndio? Wamehubiri kuhusu dhambi hata hawajui wanazungumza nini yani. Unaomba kwenye semina ile ya Easter Conference niliwaambia kwamba dhambi ni neno la Kigiriki linaitwa hamartia. Na ukisoma kwa asilimia kubwa linazungumzia kwamba wewe kushindwa kufikia nini? Viwango. Lakini tafsiri nyingine ni kwamba anasema ni kutokuwa na sehemu katika nini? Katika urithi. Ndio maana Yesu anasema mtumwa hakai nyumbani, bali mwana hukaa nyumbani siku zote. Kuonyesha kwamba nini? Mwana anao nini? Urithi. Mtumwa hana nini? Urithi. Kwa hiyo sababu ya Mungu kuondoa dhambi ni kuondoa dhambi ili akutenge upate nini? Urithi. Tungekubali ili kichwani kwamba nimetengwa, nimetakaswa, imani yangu kwa Yesu Kristo imenitakasa, na kwa sababu ya Yesu Kristo mimi sasa hivi ni mwana wa Mungu. Mimi sio mgeni, sio mzururaji, sio mpitaji, ndo nimefika. Na kwa maana hiyo nimetengwa ili niwe na urithi. Kumbuka hilo sio wazo lako wewe, ni wazo lake yeye.
Hallelujah.
Si Mungu alivyoumba hii dunia hakuumba kwa ajili ya Ibilisi na watoto wake. Unajua saa nyingine nikiangalia Wakristo wanakuwa kama vile watu wa nchi fulani yani. Yaani unaona kama vile jeti imeumbwa kwa ajili ya watu wa shetani. Si ndio? Alafu sisi okay. Ile nyingine tumeumbiwa sisi. Mtaelewa kesho, haina shida. Kwamba sisi tutapanda helikopta, wao wanapanda jeti. Si ndio? Kwamba watu waliokoka waliumbiwa DCM.
Zinazoenda Madale, sijui na Mbagala, sijui na wapi, hiyo ndio za wapendwa, ndio usafiri wa wapendwa. Yaani gari nzuri nzuri, Lexus, Vogue, nini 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 nini, hiyo ni ya watu wa duniani. Sasa unless tufike mahali tuwe serious, tuseme hebu ngoja. Kumbe nilitakaswa ili nipewe nini? Urithi. Kwa hiyo alafu anaendelea anasema na wakabidhi kwa Mungu, kwa mkono wa Mungu na kwa neno la neema yake ambalo linaweza kuwajenga na kuwapatia nini? Urithi miongoni mwao nini? Waliotakaswa. Si ndio? Kwa hiyo anasema urithi ni mchanganyiko wa nini? Wa neema jumlisha nini? Imani. Si ndio? Na wangapi wanajua kwenye habari ya urithi humpangii baba yako anataka upewe nini? Labda uwe mwana mpotevu. Na hata naye alijitahidi akasema nigawie sehemu inayoangukia upande wangu. Hakusema nipe shamba la kule chini na nyumba na nini na zizi ni ya kwangu. Na actually huyo mtoto angekuwa huku kwetu, ungekuta magoti hayana kazi sasa hivi. Tungemkunguta kweli kweli. Wewe unaenda kumdai babako urithi kabla hajafa? Yaani tungekukunguta, yaani ho. Na ndio maana baba yake alijua mtoto alivyoomba, akajua kabisa huyu mtoto amefanya kufuru. Ndio maana siku dogo janja anarudi, mzee anamkimbilia, anamuwai. Kwa sababu gani? Majirani wasije wakamuone wakamshambulia kwa mawe wakammaliza. Ndicho alichokuwa anafanya. Hana adabu kabisa huyu. Tunaenda sawa? Ama hatuendi sawa? Kwa hiyo ina maana lazima nielewe sasa nafasi ya neema pamoja na imani katika kunisababisha mimi kufanya nini? Kumiliki. Ngoja niandike kabisa, maana kumiliki na karibu ningesema kutumbua, lakini jina limebadilika sasa. Na kufaidi. Kufaidi nini? Urithi. Tuko sawa? Ama tuko sawa? Bwana Yesu asifiwe. Mbona kama mmeniacha? Mpo? Kwa hiyo una urithi. Wewe ni mrithi wa nani? Wa Mungu. Hebu sema mimi ni mrithi wa Mungu. Sema tena mimi ni mrithi wa Mungu. Unajua saa nyingine hivi mnasomaga Biblia? Ama unasoma wakati ukiwa na majipu tu? Wengine hata kwenye Biblia wakati anakasheshe tu. Yaani mambo yakiwa mazuri akanyagake kwenye Biblia. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You see, kupewa urithi ni jambo moja, kumiliki urithi ni jambo jingine. Kuachiwa milioni 100 kwenye akaunti benki ni jambo moja, kuweza kuanza kuzitumia, kupata hizo hela kuzitumia ni jambo jingine. Okay. Kwa wale watu wazima ambao wameshapita kwenye shughuli ya mirathi wanafahamu. Mkishaachiwa mirathi kuna mchakato ambao lazima muupitie ili hicho kitu kiame kije kwenye majina yako wewe uliachiwa. Lazima uthibitishe kwamba aliyekuachia amekufa. Lazima uonyeshe muhtasari wa kikao kilichokaa wakakubaliana kwamba kweli wewe ndio umepewa hilo eneo. Na vyote unavipeleka wapi? Mahakamani. Mahakama ikisharidhia inatoa tangazo. Inakuruhusu unaenda kutoa tangazo. Hamna aliyepinga. Sasa Ndio unaenda sasa kama ni nyumba inahamishwa kutoka kwenye jina la marehemu mama yako baba yako inakuja kwenye jina lako. Kama ni akaunti ilikuwa na mamilioni ya hela ndio inaruhusiwa sasa, inatolewa kwenye jina la baba yako inakuwa kwenye jina lako. Kwa hiyo kuna mchakato hapo katikati. Kwa hiyo sababu kwamba umepewa haina maana kwamba utamiliki. Kuna wengine mpaka leo hii wako mahakamani, wana kesi, wana ndugu wanapingana. Kaka mkubwa, kaka mdogo, dada, shangazi, kesi, vurugu tupu hujawahi kuona. Ha? Nini? Vipi? Mbona hamnielewi? Sasa shida iko hapa. Tunaposoma kwamba okay, nimebarikiwa kwa baraka zote za rohoni ndani ya Kristo Yesu. Oh haleluya. Ahadi zote za Mungu ni ndio ndani ya Kristo Yesu. Oh haleluya. Okay, sawa, umeeleza kwamba hicho ni cha kwako kipo, lakini kuna hatua ambayo unatakiwa uchukue uweze kuimiliki. Kwa anasema wakasimamisha hema ya kukutania huko, nayo nchi ilikuwa imeshindwa mbele zao. Kwa wengine ile nchi imetiishwa mbele zao. Anasema zilisalia katika wana wa Israeli kabila 7 ambazo hazijagawanyiwa bado urithi wao. Tuko sawa? Yoshua akawauliza wana wa Israeli akasema, je, hata lini mtakuwa walegevu katika kuingia kwenu na kuimiliki hiyo nchi ambayo yeye Bwana Mungu wa baba zenu amewapa? Kwa hiyo anasema mtakuwa walegevu mpaka lini kuingia na kumiliki hiyo nchi ambayo mmepewa? Kwa hiyo kupewa sio kumiliki. Sawa? Yeye ndiye kitu hapa, labda tutaelewana. Urithi tunapewa kwa neema, bali umiliki tunapewa kwa neema na tunamiliki kwa nini? Kwa imani. Sawa, tunapewa urithi kwa neema na tunamiliki kwa nini? Kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio? Tunapewa urithi kwa neema, lakini tunamiliki huo urithi kwa nini? Kwa imani. Sawa? Tukasema hivi, neema ni nini? Neema ni yale mema yote ambayo Mungu amekwisha kuyafanya kwa niaba yetu kupitia nini? Kupitia msalaba wa Yesu Kristo, pasipo kutushirikisha sisi. Lakini pia tukasemaga pia neema ni utayari wa Mungu wa kutumia nguvu zake na uweza wake kwa niaba yangu mimi. Sawa? Sawa? Kwa hiyo imani ni nini? Kumbuka imani ni nini? Ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, si ndio? Au sasa imani nini? Ni kusadiki. Kusadiki kabisa nini? Mambo yasiyo nini? Yasiyo onekana lakini yapo. Swali. Sasa hapa ndo shida inapokuja. Je, kwa kiwango gani na kwa kiasi gani unasadiki kwamba Mungu ambaye ni baba yako alikwisha kukuandalia wewe kila kitu chema ambacho unakihitaji kwa ajili ya maisha yako ya kila siku? Hapo ndo swali lilipo. Sawa si sawa? Mpaka mnanigomea jamani. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mnagoma? Sihitaji msikilize, nataka mnielewe.
Hii kitu ni serious. Sikiliza, ngoja nikupishe haraka haraka, tuangalie haraka haraka. Hakuna mtu hata mmoja kwenye Biblia ambaye alikuwa na uhusiano na Mungu ambaye hakupewa urithi. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wangapi wanajua Malaki 3:6 inasema kwamba mimi ni Mungu nisiyebadilika? Mimi ni Mungu nisiyefanya nini? Maana yake nini? Hapo hapo nasikia raha kweli. Mimi ni Mungu nisiyebadilika. Wasema yeah, Mungu habadiliki. Lakini Mungu anasema nikubariki kwa baraka za roho, nasema ziko wapi? Okay, tuendelee. Haina shida. Akizungumza kuhusu yeye mwenyewe anasema yeah, unaamini. Akizungumza kuhusu anasema ha? Okay. Anasema Malaki 3:6 anasema mimi ni Mungu nisiyebadilika. Ukisoma Yakobo 1:17 anasema kwamba yeye ni Mungu asiye na kigeugeu. Mungu asiye na nini? Na kigeugeu. Si ndio? Na tukisoma nini Isaya 46:10 anasema natangaza mwisho tangu nikisema shauri langu lazima lifanye nini? Sasa tupige hatua. Kila mtu ambaye Mungu alianza naye alimpa urithi. Na sababu ametengeneza mazingira wewe uwe mwana, yeye awe baba, ni ile akupatie nini? Urithi. Na anasema huu urithi unapatikana kwa mchanganyiko wa nini? Wa neema pamoja na nini? Na imani. Kwa maneno mengine urithi unanipatia nini? Urithi naupata kupitia nini? Neema, na namiliki huo urithi kupitia nini? Imani. Kwa hiyo kwenye habari ya kwamba umepewa nini huna mchango wowote. Bwana Yesu asifiwe. Huna mchango wowote kuamua upewe nini. Yeye aliyetoa ndo anayeamua wewe upate nini. Na amekupatia nini? Vitu vingapi? Mbona tabasamu? Sinaona shida ilipo. Si.